بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1438، katika darsa ya al-Manzuma al-Mimiyya fi al-Wasaya wal-Adab al-Ilmiyya للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia katika ubeti wa 227. يقول الناظم رحمه الله تعالى: فإن زكت فاحمد المولى مطهرها، ونعمة الله بالشكران فاستدمي. الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله تعالى kabla ya huu ubeti alizungumzia kuhusu masala ya muhasabatu nafs, mwanadamu kujihisabu nafsi yake na kuitizama nafsi yake katika maamrisho na makatazo. Kisha akasema fa in zakat fahmadil maula mutahhiraha. Qawluhu fa in zakat fahmadil maula mutahhiraha, ay in zakat nafsuka bitahalli bil fadail والتخلي عن الرذائل فاحمد الله. Nafsi yako mu'min ikiwa itatakasika kwa kujipamba na mambo mazuri na kuvua na kujiepusha na mambo maovu duni machafu, fahmadillah, mhimidi na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo. لأنه سبحانه وتعالى أكرمك وتفضل عليك فمن عليها بالطهارة والزكاة والنقاء والصفاء. ومشكور الله سبحانه وتعالى وسباب الله سبحانه وتعالى ndiye aliyekukirimu na kukupa neema hii ya kuitakasa nafsi yako na kuitahirisha na kuiweka ikawa ni safi, kama qala ta'ala balillahu yuzakki man yasha, Allah humtakasa anayemtaka yeye akamfanya awe mwema, wala hakuna mtu yoyote kwa uwerevu wake eti ndiyo ajifanya mwema. Yote haya ni kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: ولولا فضل الله عليكم ورحمته, لو كما si fadhila za Allah juu yenu na rehma zake juu yenu, ma zaka minkum min ahadin abada, asingetakasika yoyote kati yenu nyinyi abadan, ungebakia nyote katika upotofu. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humtakasa anayemtaka. Wallahu sami'un alim. Wa fi ad-du'a al-ma'thur, katika dua ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa zakkiha anta khairu man zakkaha, Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aitakase nafsi yako, kwani yeye ni mbora wa kuitakasa ile nafsi. ولعل الناظم رحمه الله اختار اسم المولى هنا موافقة لهذا الدعاء. Na huenda mshairi hapa akasema fahmad almaula, kachagua jina hili almaula ili liafikiane na hii dua ya Mtume sallam, anta waliyuha wa maulaha. Wa fawzu alabd bihadha at-talab min wilayati llahi al-khassati lahu, na mja kujishindia jambo hili la Allah kumtakasa ni katika usimamizi wa Allah ambao amemwekea yeye hasa, si kila mtu. Kwa yoyote anayepata hidayah, yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa katika amali zake, ujue huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyemchagua. Ikiwa Allah amekupa neema ya Uislamu na neema ya kufanya kheri na kujiepusha na maovu, ni fadhila kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kutoka kwa mtu yoyote mwingine, wala mtu asijivune. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fala tuzakku anfusakum, msijitakase nafsi zenu, kwa sababu aliyewatakasa aslan ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio werevu wa mtu. Na ukaona Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia masala haya mara nyingi hidaya, ama akizungumzia kutakaswa kwa nafsi, hujinasibishia yeye nafsi yake. Kama kwa mfano katika hidaya Allah subhanahu wa ta'ala asema yahdi Allahu linurihi man yasha, Allah humuongoza katika nuru yake anayemtaka yeye. Jambo la tazkia na jambo la hidaya Allah subhanahu wa ta'ala hakuliweka katika mikono ya mtu yoyote, la malaika wala mitume, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kwa hivyo ni umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa kama hiyo. Wa qawluhu rahimahullah wa ni'matallahi bishukrani fastadimi, ay kun daiman shakiran lillahi subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi, daima kuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizokupa. Vile utakavyomuona mwanadamu ateseka katika macho yako, lakini wallahi lau kama zitahesabiwa zile neema alizokuwa nazo yule unayemuona wewe ateseka, huwezi kudhibiti idadi yake, bali huenda kile unachokiona kwake yeye kuwa ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa, wewe hujui. Ni wangapi katika watu ambao ile tabu anayoipata Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ndani yake kheri? Wangapi? Na wangapi katika wale ambao wamestareheshwa katika hii dunia ikawa ni shari kwa wao? Na pamoja na hayo, mwanadamu hawezi kudhibiti neema za Allah alizomneemesha nazo. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Mwanadamu ndivyo alivyo, hashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah amemneemesha neema nyingi. Soma suratu An-Nahl ambayo takriban kuanzia mwanzo mpaka mwisho yazungumza nini? Neema za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka baadhi ya mufassirin wakaita suratu An-Ni'am, mwanzo mpaka mwisho Allah azungumzia neema zake alizompa mwanadamu, ya kwanza, pili, tatu, ya nne. Na neema ya kwanza kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitaja, ambayo sisi twafaa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii aliposema ata amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala amma yunazzilu almalaika birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi An andhiru annahu la ilaha illa ana fa'budun. Neema ya kwanza ni neema ya wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake, na ni hii Quran na sunna ya mtume sallam, ambayo ndio uhai wa milele wa mwanadamu. So ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha wewe kuwa Muislamu, wallahi hakuna neema kubwa zaidi hii. Likupata litakalokupata katika hii dunia ambayo ni maisha mafupi, lakini umefaulu fi dunya wal akhirah. Maadamu Allah amekupa neema, utamshukuru vipi Allah kwa neema kama hii? Kam minan nas, wallahi karibuni nimeona clip moja, tumbiri, yule mnyama tumbiri India aabudiwa. Mnyama tumbiri ambaye mimi na wewe leo mtu akakwambia wewe tumbiri mkubwa wewe, utakubali? Utarusha ngumi pale mtu ankuita wewe tumbiri. Lakini kwa wengine yule tumbiri unayemuona wewe wamwabudu na kumsujudia tumbiri mnyama. A'udhu billah. Yani watu wamefikia hali kama hii duni kabisa. Lakini mimi na wewe Allah ametuneemesha tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hadhi neema. Si kuwa yule hana akili, Allah amemuumba na akili yake, lakini Allah ametuchagua sisi kuwa Waislamu, na hii ni neema. Na haya ni yale tuliyozungumza huko nyuma au tuliwahi kuyagusia katika darsa ya akhlaq hamalatul Quran lil-Ajurri, tukataja ilmu inayoitwa ilmu ni'am, ilmu ya kutambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ilmu ni muhimu sana kwa Muislamu. Yani usiwe daima walalamika, kila kinachokupata walalamika tu. La, angalia na upande wa pili, Allah amekuneemesha na mangapi, na hata ile unalalamika pengine ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe hujui. Na lau kama ungelikuwa wajua Allah anavyokupangia mazuri, basi ule moyo ungeyeyuka kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu hawajui. Huenda kile unachokitaka kikawa ni shari kwako wewe, na huenda kile unachokichukia ikawa ni kheri kwako wewe. Na Allah ni mjuzi, sisi hatuna tunachokijua. Qala ta'ala hakiyan an Suleiman alayhi salam, وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. Huyu ni Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam, amuomba Allah amwezeshe kumshukuru neema nyingi alizompa yeye na wazazi wake. Neema nyingi sana. Kama kuna neema, Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa mpaka mdudu chungu apiga ukelele amsikia. Ona neema kama hii, amsikia mdudu chungu akizungumza. Qalat namlatun ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Hapo ndio akashukuru neema. Angalia hapo hapo ile neema alivyoipata akakumbuka nini? Waqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. فالمراد بقوله استدم أي داوم شكر الله سبحانه وتعالى على نعمه، dumisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizokupa. Kuna baadhi ya watu wallahi mpaka waona uzito kumuuliza hali yake, mtolee salamu, assalamu alaykum, wa alaykum salam, kisha wakimbia. Maana ukimuuliza vipi hali, basi kichwa cha niuma na tumbo, jana nakwenda hospitali na mtoto na yani heshi, yeye alalamika mwanzo mpaka mwisho. Na ikiwa ulimpigia simu credit itaisha kwa malalamishi tu. Si umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wewe waweza kuzungumza. Allah amekupa neema ya Uislamu, una riziki yako, wala kuna amani, kila unachokihitaji Allah amekupa. Wewe walalamika, mimi nikufanyeje sasa? Binadamu mwenzako atakupa nini wewe hata ukamlalamikia? Ni kama wamshtakia nani?
Allah subhanahu wa ta'ala kila alichokupa katika mtihani eti wenda mshtakia mwanadamu akufanye nini? Ambapo mashtaka yako ulikuwa uregeshe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna neno mtu kusema kuwa mimi naumwa mimi, lakini kuna watu wamefanya tabia yake. Yaqub alayhi salatu wassalam alipoondokewa na Yusuf akafuatwa na Binyamin, qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Mashtaka yake yakumpelekea yote, ashku bathi wa huzni ila Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sababu yeye ndiye aliyeuleta mtihani na yeye ndiye anayeweza kuondoa. In yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli yusibu bihi man yasha. Wa a'zamu an-ni'ami al-hidayatu ila ad-din kama dhakarna, wat-tawfiq li zakati al-qalbi wa salahi an-nafsi wal-istiqamati ala ta'ati Allah. Na neema kubwa, na hili liweke kila siku katika moyo wako na akili yako, hakuna neema ambayo Allah ametupa sisi zaidi ya kutuongoza katika hii dini, kuwa sisi ni Waislamu. Ni neema kubwa kabisa. Vile watu watakavyopewa neema za dunia, hakuna neema zaidi ya neema ya hidayah. Allah amekupa hidayah ukaifuata dini, na akakupa tawfik, moyo wako ukatakasika na nafsi yako ikawa njema, ukawa na istiqama na msimamo wa kisawasawa katika taa. Hii ni neema. Fabimulazamati shukri tadumu an-ni'ma, ukilazimiana na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, neema itadumu kwako wewe, na ukiwacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, neema itakuondokea. Kama qala Allah ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ashatoa dhamana, mkinishukuru nitawazidishia katika neema. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana tukafunzwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa hata katika misiba inayotupata tusema nini? Alhamdulillah ala kulli hal. Tumhimidi Allah katika hali zote, tukiwa katika hali ya saa na ukunjufu, tukiwa katika hali ya dhiki, bado tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kujua kuwa hii dhiki iliyokuja ni kwa sababu ya kheri Allah aliyotuandalia mbeleni. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Na kila dhiki ikizidi ndiyo faraja ipo hapo, ndiyo faraja iko karibu. Wa anna al-faraja ma'al karb, faraja itapatikana kwa mkosi unaompata mtu. Kila akipatwa na mkosi ajue faraja iko pale. Allah hawezi kukupa mtihani ambao huwezi eti kabisa kubeba. Allah atakupa mtihani kulingana na wewe ulivyo. Yubtala almar'u ala qadri tamassukihi bidinihi kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa kadri ya unavyoshikamana na dini yako, na Allah atakupa mtihani. Ikiwa katika dini ni hafifu hafifu, mtu utapewa midogo midogo, sababu huyu hawezi akiwa mikubwa. Na kila ukishikamana kisawasawa ndiyo mitihani yao mikubwa, na ndio ukaona ashaddu nnas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu waliokuwa na mitihani mikubwa zaidi ilikuwa ni nani? Ni mitume, pamoja na kuwa wao walikuwa ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wabora wa viumbe. Allah ndio amewapa mitihani zaidi. Wewe ukiwa na mtihani hujamshinda mtume yoyote katika mtihani yako aliyokupata, kile kitakachokupata. Ikiwa ni maradhi, alishikwa nao Ayub alayhi salatu wassalam, mpaka wadudu watoka katika mwili wake, harufu, mwili waoza, mitihani kisawasawa, miaka amelala kwa mitihani kama hii ya maradhi. Sasa sisi tuna maradhi ya siku 13, haya tukupe miaka mingapi una maradhi? Huwezi kufika.
Ile mitihani waliopewa mitume wa Allah, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ashasema ashaddu nnas bala, watu wanaopewa mitihani zaidi. Kuna wengine manake wenzao wakipewa mtihani waona Allah muonyesha. Sio kila anayepata mitihani kwa Allah muonyesha. Pia kumbuka, inna Allah idha ahabba qauman ibtalahu. Mbona hiyo huitoi? Allah akiwapenda watu huwapa mitihani. Kwa hivyo kule kupata mitihani ni alama ya kuwa Allah akupenda. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia na Allah atamridhia. Waman sakhita falahu sukht, atakayekasirika kwa msiba na mtihani uliompata huyo atakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si mtihani, ni namna alivyoukabili yule mja ule mtihani ndio panapotizama. So mtihani kila mtu ana yake, na wewe waweza kuwa mueleza mwenzako, mwana mwenzako angalia chini, ukimaliza kwambia ushamaliza, nikwambie yangu, nikikwambia yangu, wajua mbio za 100 meters utamshinda yule mkimbiaji bora kabisa ulimwenguni kwa kukimbia hapa. Kwa hivyo usijione kuwa wewe una mitihani mikubwa eti wenzako hawana. Hakuna katika ulimwengu huu ambaye hana mtihani, isipokuwa kila mtu yaja kwa njia yake. Usijione wewe uko peke yako ukaanza kuzungumza maneno ya kufuru, mbona mimi, mbona mimi, mbona wengine. Hujui wewe, lau kama utaambiwa wewe umekatwa mguu, kuna wengine wamekatwa miguu yote miwili na mikono, na bado wasema alhamdulillah ala kulli hal. Toka kidole tu kutaketika hapo, subhanallah. Almuhim, hii ni ilmu kama tulivyoitaja, ilmu ni'am, ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu ilmu kama hii kuifahamu. Wallahi lau kama mtu ataifahamu hii ilmu, moyo wake utatulia kabisa, maisha yake moyo wake utakuwa na raha ya ajabu, tumanina na utulivu wa moyo. Fashukru ma'ahu almazida abadan, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala daima kuko pamoja na kuzidishiwa neema. Kila ukishukuru neema yazidi. ولهذا قيل فمتى لم تر حالك في مزيد فاستقبل ماذا؟ الشكر. Kila ukiona hauna ziada katika neema ulizokuwa nazo, basi rudi katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuzidishia. Ukiona hakuna ziada, rudi katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuzidishia juu ya neema ulizokuwa nazo. Hili ni jambo muhimu sana kwa kila mmoja wetu kulifahamu, kushukuru neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Daima ukiamka asubuhi, mshukuru Allah subhanahu, soma adhkar sabah. Jioni kikuingilia, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, soma adhkar al-masa. Daima mtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah tamla'ul mizan. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhamdulillah tamla'ul mizan. Sema alhamdulillah yajaza mizani yako ya amali. Neno alhamdulillah. Bali mja akisema alhamdulillah kathira, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallam, malaika umwambia ya Rabbi, tuiandike vipi? Sema iandike ilivyo, mimi ndio nitakayemlipa. Alhamdulillah kathira. Lakini hizi adhkar kama tulivyotaja katika darasa la 40 an-Nawawiyya, huwa twazisoma tusikia fadhila zake, lakini sio kila mmoja wetu ulazimiana nazo. Ndio ujue kuwa kila jambo ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa dhikr ni ibada sahali katika ibada zote. Kusema alhamdulillah, nani yamchukulia muda kusema alhamdulillah? Lakini je, kila mtu husema hii dhikr? Si kila mtu. Kwa kila jambo ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ibada ambayo ni sahali kama dhikr, na hakuna ibada ina ajri kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona katika Quran ikizungumzwa dhikr yazungumzwa tofauti kabisa na amali nyingine, bali ibada nyingi zimewekwa kwa sababu ya nini? Ya dhikr. As-sala, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salata li dhikri. Al-hajj kadhalika, Katika haji Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha wadhkurullaha kathira katika haji, na haji imewekwa kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na ngapi na ngapi katika ibada ambazo tuzifanya kwa ajili ya kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukithirisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhamdulillah, alhamdulillah katika raha, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, na katika dhiki alhamdulillah ala kulli hal. Ingawa wengi katika watu utaona akiulizwa vipi hali yako asema alhamdulillah ala kulli hal. Kwani una mkosi gani ulikupata? Ukisema alhamdulillah ala kulli hal, kwa anayefahamu ataelewa una matatizo mengi sana, kwa sababu si mahala pake. Ni kama mtu akipatwa na dhiki leo, badala ya kusema au na msiba, badala ya kusema alhamdulillah inna lillahi raji'un, tamasema nini? La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Si mahala pake pale. Hauqala, mahala pake ni pa isti'ana, kwa wataka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa wataka kufanya jambo zito, jambo gumu, mwanzo wasema la haula wala quwwata illa billah, kisha enda kufanya, wataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini msiba ukikupata si la haula wala quwwata illa billah, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na mara nyingi sisi tuweka hizi adhkar mahali ambapo si pake. Mimi leo nitatosheka na hapa tu inshallah. Nilikuwa nimepanga kusonga mbali, lakini haya leo naona yana uzito kwetu sisi kukaa kuyazingatia, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika kuyatekeleza. Nasallu al-Maula subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.